Shirikisho la soka African CAF limetoa viwango vya vilabu vya African CAF Club Ranking kwa msimu 2026 2027, huku Simba Sport Club ikiendelea kuwa klabu ya Tanzania inayokuwa na nafasi ya juu kuliko Young African Yanga, orodha hiyo ikitumika kupanga draw za CAF Champions League na CAF Federation Cup. Sasa twende tukatazame, je, ni rekodi gani hii ambayo imevunjwa na wekundu wa Msimbazi kwa misimu mingi sana hapa Tanzania? Lakini pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kuangalia shirikisho la mpira barani Afrika CAF ambalo limetoa listi ya vilabu bora hapa African, yani club ranking kwa msimu 2026 2027, huku Simba ikiendelea kuwa klabu bora Tanzania inayoshika nafasi za juu kuliko klabu yoyote ile, hususan wapinzani wao klabu ya Young African. Na orodha hiyo imetumika kupanga CAF Champions League na CAF Federation Cup kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mujibu wa viwango hivyo, Simba imeshika nafasi ya 11 barani Afrika ikiwa na pointi 38, huku Young African ikishika nafasi ya 12 ikiwa na alama na pointi 35, na Azam ikishika nafasi ya 39 ikiwa na pointi 5, huku Singida Black Star ikishika nafasi ya 58 ikiwa na pointi 2.5. Sasa ukianza kuangalia klabu pekee ambayo mpaka sasa inafanya vizuri kwenye klabu ranking za Afrika basi ni Simba Sport Club ambayo mpaka sasa imeshika nafasi ya 11 ikiwa na alama 38, lakini chini yake kwenye namba 12 imeshikwa na wapinzani wake Young African huku wakiwa na pointi 35. Tofauti ya pointi 3 kati ya miamba hii ya Tanzania inaonyesha ushindani mkubwa wa kimataifa, huku zote zikiendelea kwa kuwa miongoni mwa klabu zenye mafanikio makubwa zaidi Afrika Mashariki katika mashindano ya CAF kwa miaka ya hivi karibuni. Katika viwango hivyo, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini inaongoza ikiwa na pointi 73, ikifuatiwa na Al Ahly ya kule Misri ikiwa na pointi 66, huku Esperance de Tunisia ikishika nafasi ya tatu kwa pointi 58. Sasa wekundu wa Msimbazi bado wamezidi kushikilia historia hiyo. Sasa je, Young African wataweza kuvunja historia ya wekundu wa Msimbazi? Yote haya tutakuletea hapa hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe kwa taarifa zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.